Oi, karibu sana kwenye Nipe Tano. Wamemchokoza Bea. Mwanetu ambaye anatutengenezea midunde hiyo, japo yupi vile vile Dupi ametutengenezea midundo ya kutosha hiyo background unaisikia ndio washikaji, lazima tuwashukuru sana. Unaweza ukaenda kufanya nao kazi ikawa fresh. Kama wewe ni underground ambaye ni msanii unataka midundo mikali, unamcheki tu pale Bea au vipi, wamemchokoza Bea ama Dupi kutoka Uprising Records kule Mbagala, karibu kabisa na DJ Omi Omali Chimgege, mtu mbadi. Oi, tuna furaha sana. Shukrani kwa wale ambao wanaendelea kutusupport kama kawaida kila siku zinavyozidi kwenda, kazi yetu inakuwa njema kwao, ndio maana wanatupa nafasi tukisema wewe tupigieni kura, wanatupigia kura. Nikupe taarifa kwamba Nipe Tano ndio show bora Afrika Mashariki. Yes, imepata tuzo zile za E360 ama E360 kama kipindi bora cha TV ya Afrika Mashariki. Yes, lakini hapa nimekuja na tuzo moja, hii hapa ni ya mtangazaji bora ama Media Personality of the Year, na ni mimi hapa Khalid Ganga, na kwa hiyo nashukuru sana kwa support ambayo wanatupa mimi na Sean Wiz. Sean Wiz mwaka jana alishinda kule ile tuzo ya Nigeria, na mimi nimeibuka na hii hapa ya E360 ya Afrika Mashariki Media Personality of the Year, lakini vile vile tunao tuzo nyingine. Sisi hatukufika kwenye sherehe, zilitumwa. Sasa hiyo bado moja Nipe Tano, lakini vyeti kila kitu tuko vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa support ambayo unaendelea kutupa. Shukrani sana. Na leo ninaye mwamba hapa. Bana, karibu sana Joseph Kiave, Jose the MC.
Mamen.
Uko vizuri?
Nipo sawa kabisa kaka.
Mwanangu umewaka. Umewaka sana.
Hujaniona jana.
Jana ndio ilikuwa ni noma. Sasa ungeniambia na mimi ningepiga suti mwanangu.
Hujaniona jana. Thank you for having me kaka. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuwepo hapa.
Na
Najisikia kuheshimiwa sana na ninashukuru sana.
Ni sawa sawa. Tutapiga stori zako. Najua umeandaa tukio ambalo linakutanisha manguli wa tasnia tofauti katika kutoa inspiration kwa wale vijana ambao wanatamani wawe kama wao, lakini wanafika vipi, kuanzia discipline, branding na vitu vingine mpaka kufika huko, hata matumizi ya fedha yenyewe na hata ile changamoto ya dunia wanasema mental health, eh?
Exactly. Yeah man, yeah man.
Yes, kwa hiyo tutazungumza, tutaambia linafanyika lini na wapi na nani wataongea na unafikiri kwa nini litaleta mabadiliko katika hii dunia.
Yeah kaka.
Lakini kwa sasa hivi tunaanzisha segment nyingine kwenye Nipe Tano. Tunaita mashabiki ambao wanatufuatilia. Yes, sisi tuwe tunawajua au ambao hatuwajui. Kwa hiyo kama unapenda kufika kwenye show hii ya Nipe Tano, kuangalia hapa studio na nini, kupiga mastori, kuonana na sisi vile vile, tunakukaribisha sana. Na leo kuna mwamba anaitwa Victor. Victor, nafikiri uje, yes, tuzungumze kidogo kabla tujaongea na mshikaji ambaye yuko hapa. Yes, leo Sean Wize ndio yupo nyuma ya kamera anafanya fanya mambo hapa. Karibu sana brother. Unaitwa Victor nani?
Ya, naitwa Victor Mzare.
Mzare.
Ya, Mzare.
Mzare.
Victor Mzare, ni natokea wilaya ya Chato ya mkoa wa Geita.
Chato. Kwa hiyo umetoka Chato sasa hivi ama?
Hapana, natokea na nazaliwa wilaya ya Chato mkoa wa Geita, lakini niko masomo Dar es Salaam chuo kikuu Ardhi.
Chuo Kikuu Ardhi.
Naam.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Ya.
Ukatucheki ukaniambia natamani nije kutembelea, wewe ni mdau na nini na nini. Ulianza lini kufuatilia hii show?
Nipe Tano nimeanza kufuatilia niko form 1 2017.
Okay.
Kwa hiyo kwanzia ilikuwa ikifika Jumapili nikitoka kanisani. Yaani ile kwanzia kulikuwa kuna kipindi cha barizi. Kikiisha hivi ya TBC Taifa, TBC FM ya kwa hiyo nikitoka saa 6 kamili niko na wewe mpaka saa 9.
Enzi hizo Bongo FM. TBC, TBC FM, yes.
Nilikuwa sikosi. Kwa hiyo kuanzia pale vipindi navikumbuka vipindi vingi kuanzia 2017 mpaka 2022 nakumbuka vipindi vingi vya Nipe Tano. Kwa hiyo ndivyo ninavyoona napata tuzo hizi nafurahi. Unajua ladha ambayo unaipata wewe unatangaza na sisi tunayo.
Hata uishike pia huku unaongea huku umeshika basi. Sababu ndio wadau wenyewe au vipi?
Kwa hiyo niko hapa nawakilisha mashabiki vijana ambao wanakufuatilia, wanafuatilia Nipe Tano. Nimeshika tuzo hii na hii ni tuzo ya kwetu na tunakupongeza kwa kazi nzuri, unatuwakilisha vyema.
Ase, sawa sawa, asante sana.
Yeah.
Hiyo sio tuzo ya kwanza, zipo nyinginezo nyingi ambazo nyinyi ndio mmesababisha. Kitu gani ambacho kinasababisha wewe ufuatilie sana Nipe Tano?
Kwanza ni vipindi vyako, namna ambavyo watu wanafika kwenye kipindi kuwahoji, tunajifunza vitu vingi. Lakini pia namna ambavyo tunapata burudani. Unajua kuna mada mnazileta zinatuburudisha sisi wasikilizaji, lakini pia tunaelimika. Kwa hiyo elimu pia kuwa motivation. Yaani ile motivation ambayo nilipata niko form 1, natamani nifike sehemu fulani. Kwa mfano kipindi kimoja Ulimhoji Ana Mwasioke ambaye ni mtangazaji wa TBC.
Wa TBC 1.
Ya, wakasema amesoma PCM lakini ni mtangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna kitu naweza nikawa nakifanya, kumbe yani nasomea kitu fulani lakini na kitu nakipenda ndani wangu. Kwa hiyo ni tunapata vitu tofauti tofauti ambavyo watu wanakuja hapa tunajifunza vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana naendelea kufuatilia kipindi.
Wewe unasomea nini?
Mimi nasoma masuala ya ardhi, fedha na uwekezaji, Bachelor of Science in Real Estate, Finance and Investment.
Okay.
Yeah.
Una mpango naye kuja kuwa mtangazaji nini pia baadaye?
Napenda sana.
Sasa kwa nini ukusoma utangazaji?
Napenda sana. Mimi naweza nikasema sio mimi peke yangu, tupo wengi kwamba tunaingia kwenye unasoma program fulani ni kwa sababu hukujua. Umeona, mfano nimesoma HGE, nilikuwa nafahamu kama nikimaliza kusoma HGE lazima nisome mambo ya uchumi. Kwamba lazima sitapata nani nyingine. Kwa hiyo kuna elimu ambayo inabidi tuipate kabla ya kuja vyuoni. Walio wengi tunakuja kufunguka baada ya kufika vyuoni semester ya pili, unajua mbona kitu ningeenda utangazaji na mimi ningekuwa nafanya kitu ambacho kinatoka moyoni.
Unaona kumbe uko sio njia yangu.
Lakini naamini siku moja nikipewa mic namna hii ni waburudishe wasikilizaji, I say nitapiga kitu kizuri sana.
Msikilizaji,
Kwa hiyo
uko vizuri lakini una sound fresh, yani una sound vizuri sana, sauti yako iko vizuri mzee wangu.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Yani inasikika na nini, japo kuna ule uchato lakini yes ndo asili yenyewe hiyo.
Yeah. Ukosi. Mwaka wa pili mjini hapa kwa, lakini naamini siku zinavyoenda hatujui kesho itakuwaje, lakini Mungu ndo anayepanga, ndo anajua kesho yangu ikoje, na mimi naendelea kuweka effort. Kufika hapa ni jambo kubwa, sio kila mtu anaweza kafika hapa. Umeona?
Sawa sawa.
Nimefika hapa, unaona moyo ulionifanya nifike hapa ni kwamba napenda. Yaani napenda TBC, na sio mara ya kwanza nimefika TBC Mikocheni. Nikatembezwa pale, nilipata mzee mmoja akatembeza ofisi zote.
Mzee nani we?
Si ni mpiga picha wa TBC ya, lakini vipindi vya vijana TBC tu wanaenda.
Okay.
Umeona, nikuona kwa namna gani naipenda TBC. Kwa kweli naipenda.
Okay.
Naipenda sana TBC. Kuanzia niko mdogo, niko kwa babu, nilikuwa napenda kipindi cha Usia wa Baba, yani baada ya habari ikaja Tafakuri, lakini TBC Ardhio nafuatilia sana.
Baba baada ya habari pale.
Kuanzia pale 2020 tumehama tumekuja kwenye TBC Ardhio. Nilikuwa nafuatilia sana. Kwa hiyo nafuatilia sana TBC.
Okay. Unajua ni kijana lakini unafuatilia vipindi fulani ambavyo vinaonekana naye vigumu wenyewe wanasema. Kwa hiyo tukiwa na taswira ya watu wengine, vijana wengine kama hivyo, kwa sababu ungetolea vipindi mfano vipindi vingine pia sio mbaya, lakini hivyo vipindi unavyofuatilia unaona kama ni vya watu wazima hivi. Mzee wangu, unatafuta nini huko kwamba wahusia ama nini?
Ya, unajua sisi kama vijana tujafahamu, tunatakiwa kufahamu kwamba tunabidi tuendelee kujifunza walivyofanya watu maraisi, viongozi mbalimbali, wakurugenzi wa haya mashirika, kwamba kwa sababu sisi tuko sasa hivi tuna miaka 25, 22, ifikapo mwaka 2040 sisi wenyewe generation yetu hii ndio inabidi tuongoze nchi, taasisi kama hizi. Kwa hiyo lazima tufahamu. Kwa hiyo tujaribu concentrate na vitu vya ujana, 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 utafika muda fulani, nafika miaka 40 ndio inabidi uanze kujifunza vitu hivi. Huna experience.
Unajifunza vitu ambavyo yani basic utakiwa uzijue tangu huko miaka 20 huko.
Kwa hiyo kuwa tunafuatilia mfano shirika la utangazaji TBC linatuelimisha vitu vingi sana vya darasani, unavipata darasani. Mfano kama juzi kulikuwa na kipindi cha masuala ya ardhi. Kile kipindi kinatufundisha vitu vingi, sera nini, na maana mwisho wa siku tumemaliza degree zetu na nini, una uwezo kwenda kule kwenye jamii ukatatua hata mgogoro wa jamii, mambo kama hayo.
Sawa sawa Victor. Sasa mitandao unapatikana vipi?
Kwa mitandao napatikana Victor_Mzare50.
Mzare 50, Victor underscore Mzare 50.
Ya, lakini pia pale chuoni ni mwenyekiti wa klabu ya PCCB ya kupambana na rushwa.
Na rushwa.
Ya, zipo, na pale chuoni ndo nilipofika mwaka wa kwanza ndo nikuta ndo inaanza.
Zile klabu bado zipo eh? Sasa mbona ndo mnazalisha mijambazi na mijizi na mira rushwa huko?
Hatuzalishi, yani kuwepo kama hivyo vijana sisi tunakutana 50 40 tukaambizana jamani rushwa sio. Rushwa sio. Wewe ni mwanachama. Kwa ina maana tukifika kwenye taasisi ukapata uongozi, kwa kuwa unajua nishawahi kuwa mwanachama. Kwa nini niendelee na vitu kama hivi? Umeona? Kwa hiyo kuna
Moyo una usaliti, kidogo unajishtukia.
unasaliti, lakini pia kama una mapenzi ya Mungu huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna ipo haja ya kwamba kila mwanafunzi ambao tuko huku tunasoma, baadaye tuje tupate nafasi kwa tuongoze PCCB awepo apate elimu. Yani kuwepo tu kapata elimu, haijalishi unapata shilingi ngapi, unapata ni kupata ile elimu inatujenga. Juzi kwa tunaona ripoti ya TAKUKURU, baadhi ya mabilioni yamepotea, hii kutokana ubadhirifu umetokea. Hii ni kwa sababu sio kwamba wanaotoka ni sisi ambao tunasoma tunapata nafasi kule tunafanya vitu kama hivyo, kwa sababu hatujui vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa, naona future yako nzuri sana. Mungu akubariki zaidi.
Nashukuru sana, asante sana.
Sawa, sababu kuja na mshikaji wako naye kidogo hata auze hivi mwana naye.
Ya, nimekuja nani
Hata kidogo hivi auze mwamba naye kidogo.
nimwambia twende tukaitembelee TBC bana. Mnasema TBC, twende tutengeneze Bongo FM ya dunia.
Mje muangalie dunia mpya au vipi bwana?
Ndio, ndio. Yeah.
Okay, na wewe unaitwa nani mwanangu? Dakika hata moja hivi.
Kwa majina naitwa Godfrey Maria, natoka Chuo Kikuu cha Ardhi, nimeambatana mwenzangu, lakini kinyumbani mimi ni mzaliwa wa Tabora, Tabora mjini.
Tabora mjini.
Ya, ambao Kamanyema.
Ina maana kuna Tabora vijijini. Hivi umewachukuliaje hao Tabora vijijini?
Ya, of course ipo.
Mbona umeipa sifa sana hiyo mjini hiyo?
Hapana, sehemu yote lazima iwe na mkubwa wake. Kwa hiyo kama iliwahi kuendelea basi pata pawe mjini.
Sawa sawa, huko mwaka ngapi?
Ewa, niko mwaka wa tatu mimi.
Mmejuana naye vipi wewe?
Mzale ni mtu ambaye yani tuseme labda tu ni Mungu tu amekutanisha. Ilikuwa ni makongamano haya ya dini na nini. Tukutana na Bwana Mzale sasa ili kufahamiana, tukaona kabisa kama kuna vitu tunaweza tukaungana.
Wewe nyinyi ni watu wa Mungu nyinyi eh?
Obvious, popote palipo na maendeleo lazima Mungu ahusike.
Safi sana. Wewe mitandao unaitwa nani?
Mimi kwa Instagram ni Godfrey Maria.
Godfrey Maria. Okay. Basi bana, poa sana. Nyinyi bana, labda siku nyingine mbeleni utapata time kubwa kuzungumza na mambo mengineyo.
Nashukuru sana. Mwisho niseme kwamba tunawashukuru sana Bongo FM. Kuna wilaya mfano ya Karagwe na Kyerwa, mna wasikilizaji wengi.
Sawa sawa. Sasa hivi kule ni tunaongoza kule.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tupati habari. Mimi kule pia ni nyumbani, Victor Mzare. Ehe, sasa kule kulikuwa na changamoto sana TBC. Sasa hivi Bongo FM nafikiri mashabiki wengi wanatokea kule.
Wanatokea kule.
Kwa hiyo tunawashukuru sana Dr. Ayubu Lioba kwa kuboresha utangazaji.
Safi sana.
Tunashukuru sana.
Umempa maua mwamba mwenyewe.
Ya, tunashukuru sana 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 kwa niaba ya vijana wote wa Kyerwa na Karagwe, tunawashukuru sana Bongo FM na TBC kwa ya, Mungu ambariki sana.
The big boss mwenyewe atakuwa amefurahi dokta. Basi haina noma sasa. Shukrani sana.
Tunashukuru sana.
Shukrani sana,
Asante sana.
Haina noma, karibuni sana.
asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Lete huo mzigo bwana, msije mkaenda nao mnajifanya watu wa Mungu kumbe unaondoka na tuzo yangu hapa. Nyie vipi nyinyi? Bwana basi poa, haina noma. Hao ni washikaji mashabiki wa Nipe Tano. Bana, turejee kwako mwanangu. Ni aje?
Safi mzee, kwema?
Uko super kabisa.
Nipo salama kabisa kaka.
Sasa tubonge ile mastori yetu. Umesema umeandaa kitu ambacho kitaenda kuwafundisha vijana. Nini kinaenda kuwafundisha?
Bana mimi labda nianze kwanza na mimi mwenyewe. Nimekuja kurealize nimekuja kugundua kwenye siku za karibuni hapa kwamba wakati mwingine vitu ambavyo watu wanavihitaji kwenye maisha yao havina sana uhusiano na pesa moja kwa moja. Wakati mwingine mtu anataka tu asikie akiambiwa kitu, au mtu anataka apewe connection fulani, au mtu anataka akutane na mtu fulani. Wakati mwingine all it takes kwenye maisha yako kufanikiwa ni kukutana na mtu tu. Kuna mtu unatakiwa kukutana naye alafu maisha yako yabadilike. Kwa sababu hiyo, na mimi pia nikiwa miongoni mwa beneficiaries, mwa watu walionufaika na watu, nikaona kupitia podcast yetu ambayo tumekuwa tuki produce kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, inaitwa Tajiri Podcast, ambayo tumeifanya kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na hiyo event ina finalize season ya kwanza ya hiyo podcast.
Na watu. Inaitwaje hii podcast? Okay.
Tukaona tuandae event ambayo itakuwa imejikita katika namba moja kukutanisha watu kwa maana ya kuwa connect na wao ku network, lakini pia kujifunza kwa pamoja, kwa sababu maisha ya mwanadamu yana nyanja mbalimbali. Tumekuwa na events ambazo zimekuwa zinalenga kufocus kwenye nyanja moja ya mtu. Tumekuwa na events za mambo ya fedha, tumekuwa na events za mambo ya mahusiano, tumekuwa na events za mambo ya saikolojia na kadhalika na kadhalika. So tumejaribu kutengeneza event ambayo itaanza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutajifunza hivyo vitu vyote kwenye siku moja. Kwa hiyo tutajifunza mambo ya afya ya akili, kwa sababu sasa hivi
Hiyo ni changamoto ya dunia.
ni changamoto kubwa sana kaka. Yaani especially considering ili taifa letu ambalo afya ya akili haichukuliwi kama ni kitu ambacho ni serious. Ukimwambia mtu nipo
Sipo sawa.
sipo sawa, anaona haelewi unaongea nini, anaona kama
Upo sawa kivipi? Fanya kazi hiyo.
haupo sawa, wewe fanya kazi bwana, wewe namna haupo sawa vipi sasa?
Unataka kazi, utaki kazi.
Yani mtu anategemea kwamba kama una afya ya kiakili maana yake upeleke hospitali Mirembe, labda wewe ni kichaa. Lakini watu wanatembea wanaumwa kaka, watu wanatembea ni wagonjwa kichwani. Kwa hiyo tunapotengeneza platform kama hizi ambazo zinatukutanisha na tuna discuss na kuonyeshana kwamba vitu unavyovipitia hauko peke yako.
Sawa sawa. Mtu ambaye ulikutana naye alikusaidia vipi wewe?
Mimi mtu ambaye nilikutana naye sasa kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kuna nyanja mbalimbali za maisha. Kwa hiyo kila mtu, kuna mtu ambaye unakutana naye anakusaidia ile sehemu ya maisha yako ina develop. Kwa mfano mimi wakati nataka kuanza wakati naingia chuoni nilikutana na marafiki zangu ambao Waligeuka kuwa sehemu ya mafanikio makubwa sana kwangu, especially kwenye nyanja ya biashara, kwa sababu Walid, mimi na wewe tumekutana kwenye space ya biashara. Kwa hiyo
Yes, afu jamaa naye anauza vifaa vya production, kamera na nini. Yes, yeah.
Sasa Khalid, usichokijua ni kwamba mimi mwanzoni nilikuwa sitaki kufanya biashara ya kuuza vifaa vya production.
Okay.
Mimi mwanzoni nilikuwa nataka kutafuta vifaa vya kuproducia content zangu mwenyewe.
Zako wewe. Okay.
So sikuwa na uwezo wa kuafford vifaa vya kuproduce, vya kuzalisha maudhui yangu mwenyewe.
Vya kufanya hiyo production.
So nilicholazimika kufanya, nilikuwa na rafiki yangu. So yule rafiki yangu yeye alikuwa anauza vifaa vyake. Na vifaa vyake alikuwa anaviuza, alikuwa hana ofisi. Alikuwa anauza tu magetoni, ana ship kiasi kidogo cha vifaa, anaviweka room, anaviuza. So nikamwambia, kaka, naomba kamera. Akaniambia, kamera, mwanangu, mimi sina kamera ya kukupa. So kitu ambacho naweza nikakusaidia, labda ufanye, nikuonyeshe vifaa nilivyo navyo, uvifanyie marketing, uviuze, alafu ile commission utakayokuwa unapata utakusanya mpaka ifikie kiasi ambacho kitatosha kamera, nikupe kamera.
Utaenda kununua kamera yako. Duwe bana.
Sasa nimeanza kufanya ile biashara kusukuma sukuma, kupush push push mpaka ikafika hela kabisa ya kunitosha kamera. Ilikuwa 60D nakumbuka.
Okay.
1,250,000. Nimekusanya ile hela, imefika hela ya kutosha kununua kamera. Nikawa nimechukua ile kamera, lakini sasa tayari nina wateja. Yaani nimemaliza, nimeachieve ndoto yangu ya kuwa na ile kamera, lakini bado watu wananitafuta, wewe bado nahitaji kamera mwanangu, nahitaji speed light, nahitaji reflector, nahitaji nini. So kwa sababu nikawa tayari nimeshajikuta kwenye lile soko, nikaona why not, kwa nini nisiendelee tu kuventure kwenye hii biashara, kwa sababu haizuii vitu vingine ninavyovifanya. Ndo hapo nikajikuta nikiwa ninafanya hiyo biashara ambako ndo mimi na wewe tulipokutana.
Okay, I say.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hiyo jamaa kweli alikupiga teke hivi
Alinipiga teke mwanangu. Alafu na hiyo ni part tu ya kwenye biashara.
chura ukasogea.
Mimi pia nafanya events kama unavyofahamu. It is the same. Nilikutana na brother yangu mmoja anaitwa Eric Mchome, shout out to him.
Na
Nilivyokutana naye hivyo hivyo MC yeye.
Eric Mchome CMC yule.
Nilivyokutana
Jamaa leo kupita kwenye TV fulani hivi. Nafikiri zamani mimi nilikutana naye kwenye mishemishe hivi.
yule mtu poa sana yule jamaa.
Yes, mtu poa. Nafikiri tuliongea kitu fulani very positive. Yani, yes, nilikutana naye kipindi hicho, nafikiri mimi niko chuo.
Yule jamaa ana moyo wa gold yule mshikaji.
Yes, Mungu ambariki. Yes.
Watu MCs wengi ambao unaona wanafanya vizuri sasa hivi, most of them wamepita kwenye mikono yake.
Ah, yes.
Ana moyo mzuri sana. So mimi nilikutana naye hivyo hivyo, na wakati naingia kwenye industry ya UMC kulikuwa kuna, kwa sababu mimi sasa hivi mimi nimeanza UMC mwaka 2016.
Okay, naye pia kumbe ni MC.
Mimi nafanya UMC kaka.
Safi sana.
Kwa hiyo wakati naingia kwenye industry especially ya Dar es Salaam, kwa sababu mimi sikuanzia UMC Dar es Salaam, wakati naingia kwenye industry ya Dar es Salaam kulikuwa kuna ugumu sana wa kuingia. Yaani kuingia tu kwenye industry kuwepo ilikuwa ni changamoto sana. Na pia ile push ya social media na nini kama sasa hivi ilikuwa bado haijawa na nguvu kama sasa hivi.
Yaani kupata kazi pia ilikuwa ni balaa. Wanapata kazi hao hao wanaojulikana.
Changamoto. Yaani wanapata wanaojulikana. Tunajua harusi ya mtu ni kitu cha ni kitu kikubwa.
Ajua kitu kikubwa.
Kwa hiyo sio rahisi sana kupata kazi kwa mtu tu kukuamini randomly.
History, yes.
So inaanza kwanza kwa wewe kujidevelop na kuwepo kwenye industry. Yaani zamani key kubwa ya wewe kuwa kwenye industry ilikuwa ni kwanza uwepo, yani watu wakushike mkono wa kuweka kwenye industry, afu uanze kuaminika na cycle yako taratibu, alafu ndo hapo watu wanaanza kuamini from there. Kwa hiyo mimi nilivyokutana na huyo mshikaji, nilikuwa nimeshawasiliana na MCs wengi sana na walikuwa wamekataa kunipa hiyo exposure.
Safi sana.
Lakini nilivyomcheki jamaa akaniambia sasa hivi nina watu ambao ninawamentor, lakini baada ya miezi 6 hebu nitafute. So baada ya miezi 6 mimi nikamcheki, akaniambia oh, poa.
Bila kuchoka na nini ukasikilizia.
Mimi nikasema so case miezi 6, kwani miezi 6 kitu gani kaka? Miezi 6 ikapita, mimi nikamcheki, tukawasiliana, akaniambia niende Primrose. So hiyo ndo mara ya kwanza mimi nilienda kukutana naye jamaa. Tukakutana pale, tukadiscuss, akaniambia haina noma, let's do this. Kwa hiyo baada ya pale tukaanza kutembea pamoja, tukaanza kuinteract, nikaanza kujifunza, nikaanza nashika mabegi.
Ukawa unashika mabegi. Chawa fulani.
Oya. Nimetembea na yule jamaa mpaka kuna watu walikuwa wanajua mimi ni DJ wake. Kwa hiyo taratibu, na uzuri ni alikuwa ni MC mkubwa, kwa hiyo MCs wengine pia walikuwa wanamtembelea.
Sawa sawa.
Na mimi nikawa natumia ile room ku network na wale MCs wengine. So ndani ya miaka miwili nikajikuta najuana na MCs wengi kwa kupitia yeye, kwa sababu pale kwake alikuwa anafanya hivyo.
Mambo yanakuwa hivyo. Kitu kimoja ambacho nimejifunza kwenye haya maisha kila siku katika hizi haso zangu, lakini na haso ambazo pia naziona kwa watu wengine, kwamba watu wana Zingua, lakini watu wanasaidia. Yaani kuna mtu utakutana naye atakukatisha tamaa.
Hiyo ni kweli.
Of course ni asilimia kubwa, lakini kuna mtu ama watu wachache ambao watakusaidia kinoma.
Alafu kitu ambacho nikwambie Bwana Khalid ambacho ukijui, unajua wakati mwingine mtu yule yule ambaye wewe amekuwa mbaya kwako anaweza akawa ni mzuri kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine, yes.
Yaani kama unataka kujifunza kuhusu mtu, wewe mfesi yule mtu, muexperience wewe kama wewe. Kwa sababu mtu yule yule ambaye amekuwa mbaya kwako, yani wewe unasema yule mshikaji sio mwana kabisa yule.
Yes. Hapo kuna mtu mwingine anamtetea, anakuona bila yeye, yes.
Kuna mtu mwingine anasema yani mwanangu mimi maisha yangu yasingekuwa hapa bila yule mshikaji, unajua
Kwa hiyo mimi ninachopia nimegundua ni kumheshimu mtu na ni kuheshimu watu wote, yule ambaye amekusaidia, yule ambaye hajakusaidia, kwa sababu yule ambaye hajakusaidia pia amekusaidia.
Yani kweli kabisa. Kabisa, kwa sababu kwa mfano inawezekana ungesaidiwa na yule ambaye hakukusaidia asingekufikisha ambako huyu aliyekusaidia amekufikisha. So either way it's a win kwako.
Yes.
Na wanasema zile no's ambazo umezipitia kwenye maisha ndo zilizo lead kwenye hiyo yes uliyoipata. Kwa hiyo usingepata zile hapana ambazo ulikutana nazo kwenye maisha yako ukiwa unapanda, usingefika kwenye ile ndio uliyoikuta.
Kiimani vile vile wanasema pengine ni ngumu sana kuisikia sauti yake Mungu, lakini utaisikia kupitia kwa mtu.
Exactly.
Yes, kwa hiyo kuna mtu mwingine, riziki ya mtu anasema inatoka kwa Mungu, lakini inapitia mikononi mwa watu.
Inapitia mikononi mwa watu.
Kwa hiyo tusizingue watu, tusiwachukulie poa watu.
Yani mheshimu kila mtu, na pia kwa sababu haya maisha ni mchakato, jifunze kumheshimu kila unayekutana naye, kwa sababu wale watu ambao kwa mfano miaka 5 6 walikuwa the best top in the industry kwenye maeneo fulani, sasa hivi kuna watu wengine ambao wapo hivyo, na inawezekana miaka tunayoenda tutatoka sisi, wataingia tena wengine.
Yeah. Wengine.
Ukijua kuwaheshimu watu kama huyu sasa hivi mfano Eric Mchome, he is the best mpaka leo tunavyoongea, kwa sababu anaheshimu watu. Hata sisi wakati tunaanza alikuwa anatuona kwamba sisi ni watu pia, sisi ni watafutaji, ni hustlers.
Ila wanangu lakini kuna watu wengine wanazingua.
Yani kaka, kuna mtu anakunjia korosho mpaka unasema we mzee.
Yeyusho. Hatari, lakini tushukuru kwa Mungu, alhamdulillah.
Kweli kabisa.
So watu unakutanisha vijana ambao wanakutana na watu ambao wamefanikiwa, alafu hao watu nao wanaenda kutoa madini.
Sasa
Sasa ni lini hiyo?
itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 kaka.
Tarehe 1 mwezi wa 5.
Itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 siku pale Mbezi Garden.
Maeneo gani? Mbezi Garden. Okay.
Kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 11 tutakuwa na speakers mbalimbali ambao wanajulikana na wanaofanya kazi nzuri sana.
Kwa mfano wakina gani, wakina nani hao?
Tutakuwa na Aunty Sadaka, yani kwenye masuala ya kisaikolojia na kuinspire watu, yule mama ni mbobevu sana.
Okay. Ya yule ni inspiration siku nyingi sana. Sawa sawa.
Tutakuwa na MC Luvanda.
Okay.
MC Luvanda afanya kazi nzuri sana.
Msimu mkubwa sana.
Tutakuwa na Dukauru.
Okay.
Dukauru atakuwepo. Tutakuwa na Jocelyn Msigwa, yule kwenye mambo ya corporate leadership, kwenye kufundisha watu kuhusu uongozi na nini.
Yeah, sababu kuna watu wana ndoto za kuwa hivyo. Okay.
Yule anafanya kazi nzuri sana. Pia tutakuwa na jamaa mmoja kwenye mambo ya uwekezaji amebobea sana, anaitwa Abbas Kimvuli.
Okay.
Tutakuwa naye pia yule. Tutakuwa na Jonathan Ndali, yule pia naye ni corporate, anafundisha mambo ya corporate leadership na uongozi binafsi, personal leadership, ni anafundisha vizuri sana.
Hamna hata mama ntilie mmoja hivi ambaye amefanikiwa mmemleta hivi hapo? Mbona mnaleta hao watu corporate corporate na nini?
Sasa kaka, unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila mtu ana success story yake. Hata huyo mama ntilie mmoja ambaye unamsema, inawezekana down the line wewe ukija kukutana naye usijue hata kama ni mama ntilie.
Yes.
Tuna picha na story za watu ambao miaka 5 10 iliyopita walikuwa ni watu ambao wanakimbia, wanapambana, wanashika hichi, wanashika hichi. Sasa hivi huwezi ukawa consider kama hao watu.
Una uzoefu na maisha na kidogo umekutana na watu na nini na nini. Ukisema unaanza kustruggle pap leo, baada ya miaka mingapi utafanikiwa?
Nikisema naanza moja.
Yes. Yani sio tu wewe, yani kwa mtu wa kawaida ambaye anatusikiza. Sasa ndio tupo kwenye event, ndio nakuuliza bwana, mimi nataka nianze, baada ya miaka mingapi nitafanikiwa? Nitakuwa kama wewe.
Sasa bahati mbaya sana ni kwamba mafanikio hayajawahi kuwa na formula. Mafanikio hayajawahi kuwa na span kwamba we mzee, yani nakugarantii miaka 5 utakuwa umefanikiwa au miaka 3 utakuwa umefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kinachomfanya mtu afanikiwe sio bidii peke yake.
Okay.
Ungekuta ni bidii peke yake, ningekwambia ukiweka full bidii baada ya miaka 3 utafanikiwa.
Umefanikiwa.
Lakini kuna factors zingine ambazo zipo nje ya uwezo wako zinazo contribute.
Rudia taratibu hapo kwamba sio bidii peke yake.
Mafanikio sio bidii peke yake. Hautakiwi kuwa na bidii peke yake ili ufanikiwe. Kuna factors zingine ambazo zipo nje ya uwezo wako zinazofanya wewe ufanikiwe.
Kwa hiyo wewe tia bidii kwa sababu ndio ipo ndani ya uwezo wako. Tia bidii. Lakini kuna factors zingine ambazo zipo nje ya uwezo wako, muombe Mungu. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kucontrol vitu ambavyo wewe huwezi kuvicontrol.
Uvijua.
Kwa hiyo vile ambavyo vipo ndani ya uwezo wako, kwa maana ya bidii, tia bidii. Unapotakiwa ku show up, show up. Unapotakiwa kufanya kazi, fanya kazi. Unapotakiwa kupiga kelele uonekane, piga kelele uonekane. Unapotakiwa ku reach out, kujieleza usaidike, jieleze usaidike.
Vipi uchawa unasaidia?
It depends na huo uchawa unamaanisha nini. Kwa sababu uchawa ni sentensi ambayo imekuwa na controversy.
Unajua, kwa sababu tunaona kuna topic hizo hata vyuoni. Unajua watu wanalinganisha. Kwa mfano inatokea labda msanii fulani wa zamani, yule jamaa hajafanikiwa kwa sababu alishindwa kutumia hela vibaya, alitumia vibaya hela vibaya, si ndio bana?
Pesa.
Mbona dogo amekuja sasa hivi, labda kwa mfano Marioo ama sijui Diamond, umeona sasa hivi wamefanikiwa, lakini hawa jamaa zamani walikuwa ni mieyusho tu, umeelewa? Sasa lakini kuna ile wengine jamaa au kuna watu wamejenga nyumba sijui na nini kwenye Instagram huko tunaona, lakini kazi zao ni zile za hizo za kusifia sana na nini na nini. Kwa hiyo imekuja kuharibu hata saikolojia ya wanafunzi ambao tunawategemea baadaye, kwamba wao wanasema ili ufanikiwe sasa ni lazima hizo ulete huo udananda fulani.
Ndio maana nikatangulia kusema kwamba inategemea hilo neno lako uchawa unatokea kwenye engo gani. Kwa sababu ni neno ambalo kwanza kitafsiri ya Kiswahili halina maana nzuri sana. Uchawa maana yake ni unamganda mtu, unamnyonya. You know, unakuwa na relationship fulani na mtu ili ubenefit kitu fulani. Hiyo ndio maana ya uchawa. Lakini nilimsikia miongoni mwa speakers hapa ambao juzi alikuwa anaongea kwenye sehemu moja, yule jamaa huwa ana mentor pia viongozi wa kesho.
Okay.
Alikuwa na event yake juzi hapa ilikuwa inaitwa Equipping Young Leaders. Yule jamaa anaitwa Jonathan Ndali, ana train viongozi wachanga ili waje kuwa waje kuja kuwa viongozi wakubwa baadaye.
Ambao kuja kuwa viongozi wakubwa.
Nilimsikia kitu kimoja kwenye ile event yake ambacho kilinifundisha kitu cha msingi sana. Unapokuwa unataka kusaidika, tengeneza a two-way relationship, tengeneza mahusiano ya njia mbili, ambayo sasa uchawa kwa asilimia kubwa hauna mahusiano ya aina hiyo. Uchawa ni mahusiano ya kuchukua na kumsifu tajiri, tajiri umepoa, una baya, tajiri, tajiri, tajiri. Lakini unapotaka kusaidika na mtu, develop mahusiano ambayo yanaweza yakamfaa huyo anayekusaidia afaidike kutoka kwenye hayo mahusiano.
Hata yeye afaidike. Okay.
Kwa sababu kumbuka, mahusiano, msaada ambao mtu ana benefit kwenye mahusiano sio pesa peke yake. Kwa mfano kama ulivyokuwa unasema kubeba mabegi nini nini, maana yake kitendo, the fact kwamba huyu mtu alikuwa anatakiwa abebe ili begi afike ukumbini amesweti, mimi nimemsaidia hilo begi, nimelipeleka tayari, nimemsaidia, nimemtengenezea tai yake, hajakaa vizuri, anaenda pale mbele, naomba kaka njoo njoo njoo, hebu kai tai sawa.
Umemsaidia wewe. Hujakaa vizuri hapa.
Kwa hiyo anaenda anakuwa presentable anapokuwa anaongea mbele ya watu, kwa sababu tu mimi niliona hiyo tai ilikuwa haijakaa vizuri. Hayo ni huo sio uchawa. Hiyo ni una develop, unakuwa mentored
Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mahusiano na waliofanikiwa, yaani njia mbili, yeye afanikiwe na wewe vile vile ujifunze ama ufanikiwe.
yenye njia mbili. Tanguliza na japo kwa level ya mafanikio ya mtu inawezekana ikawa unachokifanya ni kidogo sana, ambacho wewe labda kichwani kwako unakiona ni kidogo kulingana na ukubwa wa yule mtu. Lakini ndio hiyo nimekuambia, mimi nipo na wewe kaka hapa, tunataka kuingia studio, kamera zitakuwa on na kutengenezea tu tai yako kaka, hebu eka vizuri.
Weka vizuri.
Ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana, lakini kina maana kubwa kwa mtu.
Bwana, inaonekana kuna madini sana hiyo siku hiyo, eh? Itakuwa ni balaa.
Yani kaka, ile sio siku ambayo unatakiwa ukose rafiki yangu. Sio siku ambayo unatakiwa ukose.
Event unahitaji A Better Me.
Inaitwa A Better Me. A Better Me ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha tunaamini kwamba kwenye safari na mapambano ya mafanikio kuna mahali umetoka. Yaani kama tu upo kwenye spidi ya kukimbizana na kupambana na maisha, kuna mahali umetoka. So tunamaanisha kwamba hapo ulipo you are better. Ukicompare na ulivyokuwa jana, you are better. So event hii inaitwa A Better Me kwa maana ya kwamba tunataka uwe bora kuliko ulivyokuwa jana yake.
Okay. Ulivyokuwa jana.
So utakuja ukiwa good, lakini we want you to be a better you. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kitaendelea pale kitakuwa kime aim katika kukutengeneza uwe bora zaidi kesho.
Huwa yanafanyika mara kwa mara ama hii ndio?
Hiyo ndo the unfortunate part about hii kitu.
Haya mambo, event za aina hii sio common sana Tanzania.
Lakini wewe una mpango wa kuziendeleza mara kwa mara.
Definitely.
Hii ni ya kwanza.
Hii ni ya kwanza.
I say umewaza kitu kikubwa sana.
So nitaendelea kukifanya for years down the line.
Kitu kizuri.
Mungu aendelee kututunza.
Kwa sababu watu wengi wanajikita kwenye sehemu moja. Labda watakuja kutoa elimu ya fedha peke yao ama ya kisaikolojia peke yake na nini.
Fedha, saikolojia peke yake ndio.
Lakini pale yani mtu ametoka full.
Yani pale mtu anakuja ni anajifunza kila area ya maisha yake. Na pia tutakuwa na Q&A sessions, tutakuwa na sessions za maswali na majibu, kwa kama kuna kitu unataka kujifunza nini.
Sawa. Sasa hawa inspiration speakers sometimes nao wanazingua. Wanachokiandika ama wanachokieleza sometimes sio vile ambavyo vinaishi.
Kweli kabisa.
Lakini tukitoka pale, yani simu hawashiki. Brother, yeye umemwalika, umempa chake pale, amekuja kutoa madini, baada ya hapo yani wewe sishakufundisha kule, achana na mimi.
Sasa
Lakini kuna huo uhusiano yani hawataki, yani wanaweka mipaka, yani kuwasogelea brother, yani yeye ni shida.
Sasa mimi ninachoweza kumwambia mtu ni kwamba kwanza unatakiwa uelewe kwamba haijawahi kuwa rahisi. Kwa hiyo expect kichwani kwako vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa sababu nje na the fact kwamba huyu mtu anajua vitu na anaweza kukufundisha, pia unatakiwa uelewe kwamba ni mwanadamu na ana haiba yake.
Na mambo yake.
Ana haiba yake kama mwanadamu. Kwa hiyo anaweza akawa hajisikii ku interact na wewe, au umempa bad vibe, bad energy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tegemea vitu kama hivyo pia.
Sawa.
Hatukupi 100% guarantee kwamba huyu mtu lazima atakuchukua atakumenta na nini na nini, kwa sababu hata sisi tulitaka kumentiwa na haijakuwa hivyo.
Haijakuwa kirahisi hivyo. Joseph Kiave, umesema Instagram unajitaja mzee wangu?
Ndio boss. Instagram natumia Jose the MC.
DMC.
Watu wengi wananifahamu tu kama Jose, lakini kwa Instagram natumia Jose the MC.
Oya, tumeongea mambo ya maana sana, hata kama ni muda umekuwa hivi. Tuishie hapa.
Bana kaka, nashukuru sana.
Watu waje hiyo tarehe 1.
Tarehe 1 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi tiketi zinapatikana. Ukini DM kwenye page yangu au ukinipigia namba zangu, kama utaruhusu nitaje namba zangu hapa naweza nikazimention, utapata tiketi yako.
Okay.
Kuna za regular, kuna za VIP, kuna VVIP. Kwa hiyo utachukua tiketi kulingana na uwezo wako.
So kwa msikilizaji basi hata asikie sifuri ngapi ngapi?
0763 81 71 94.
07 63 81 71 94 07 63.
63 81 71 94. 63 81 71 94.
Okay.
Na kama ndo nimefikia mwisho unataka nimalizie,
Ndo tumemaliza. Pama ndo tunamaliza.
ndo tunamaliza. Kwa kumaliza, naomba tu ni watie moyo watu ambao wananisikiliza. Kama upo Dar es Salaam, sana sana kama upo mkoani. Mkoani ni mikoa mingi ya Tanzania ipo kwenye maeneo, watu wengi ambao wanasikiliza hii redio inafika maeneo ambayo mbali possibly kuliko redio zingine zote.
Mbali sana. Yeah, yes. Bongo FM ni noma.
Kwa hiyo ninaamini kuna mtu atakuwa ananisikia sehemu ambayo watu wengi hawezi kuwasikia watu wengi.
Ndio.
Naomba nichukue fursa hii kumtia mtu yeyote ambaye ananisikiliza moyo kwamba unachokifikiria na unachokiwaza kinawezekana. The fact kwamba umeweza kukifikiria na umeweza kukiwaza kinawezekana.
Oya, Sean Wize.
Keep going.
Jamaa amesema bwana hivyo. Unachokifikiria na unachokiwaza kinawezekana.
Kinawezekana.
Unyama sana sasa.
Man.
Shukrani sana, asante sana.
Nashukuru sana kaka. God bless you man.
Pamoja sana. Pamoja. Haina noma mzee wangu.
Nashukuru sana kaka.
Aisee, na sisi tunaendelea kushukuru kwa tuzo ambazo mnaendelea kutupatia. Mungu awabariki sana. Kila la heri.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.